Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana Diamond ameweza kuingia kwenye peji moja ya huko South Africa ambayo inaitwa Fake Gucci Community In South Africa.
Community in South Africa.
Fake Gucci Community South Africa. Sasa kwa wale ambao hawaifahamu hii ilianzaga kwanza kumposti Zari.
Ni peji ambao ukienda pale kwenye peji yao wenyewe wanakuwa na posti mastaa, watu ambao wanavaa Gucci fake. Yani wanadili na Gucci, ya, wanadili na Gucci.
Wanadili na Gucci tu.
Yani wenyewe mtu yote star ambaye anavaa Gucci alafu ni OG. By the way kuna wengine wanakuwa wanachukua ambao ni OG alafu wanaweka fake, sasa kwamba hii ndio OG lakini hapa kavaa fake. Zari pia aliweza kuonekana walimnanga wakasema kwamba naye kavaa Gucci fake na sio mara ya kwanza, vitu kama vile alikuwa na kimkoba cha Gucci na wakasema kwamba sio mara ya kwanza. Pia akaposti ya tena kuonekana na nguo fulani tena akasema kwamba hii fake, yani Zari ni mtu alikuwa anavaa vitu fake sio OG. Sasa imeangukia kwa Simba.
Sasa imeangukia kwa Simba bwana. Imeangukia kwa Simba kwa sababu hawa manake ni wasanii ambao wanasemaga wao wanavaa vitu OG eti.
Okay, yeah, japokuwa
hawajawahi kusema, lakini msanii mkubwa kama Mondi hawezi kuvaa fake.
Hapana, anavaa. Kwani asivae? Kwa sababu hata ile alionyesha kuonekana Rolex ni fake, asha kuonekana na ilikuwa ni Rich Miles akawa ni ilikuwa ni fake pia. Alisha kuonekana vitu vingi hadi Mange Kimambi akamwambia kwamba wewe unakuwa unatuonyesha unatuamisha kama una pesa. Alafu leo unakuwa unavaa Rich Miles fake, unavaa Rolex fake. Kwa nini usivae usinunue kitu OG kabisa ukavaa? Kama ni madini basi jichange, hata kama ni milioni 20 basi nunua, ila iwe ni OG. Hata next time unakuja kuangalia ku Google kwa jamaa anavaga saa ni OG, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, alafu unakuja kuzoom anaangalia mbona jamaa kavaa vitu fake, inakuwa sio ushikaji, unakuwa unajishusha brand yako. Mange Kimambi akasema kwamba nipe kazi mimi ya kufanya ya kukubrand ya kufanya je kuwa na kutafuta vitu ambavyo ni OG kama OG, ili uweze kuwa uendane na wasanii wa kimataifa wale wakubwa ambao wanavaa vitu real, lakini sio kuvaa vitu kama hivyo. Sasa hii kampuni baada hii page baada ya kuona kavaa Gucci ambazo wenyewe wanadai kwanza hazijawahi kutengenezwa.
Anasema kwamba mwanamuziki na CEO sasa hivi amekuwa ni new member, ni moja kati ya mwanachama wa Fake City.
Okay.
Ni mwanachama wa mji mpya wa fake. Anasema Diamond Platnumz anasema kwamba amevaa Gucci ambayo haijawahi kutengenezwa. Anasema narudia, haijawahi
kutengenezwa, haijawahi kuwepo kabisa.
Yani hiyo Gucci ambayo Diamond amevaa sio kwamba labda ilikuwepo OG yake.
Okay.
Sasa hiyo kavaa fake. Anasema yani hii haijawahi kutengenezwa.
kutengenezwa na kampuni ya Gucci
Anasema sisi lengo letu bwana sio kwamba ni peji ya maheta, peji ya watu wenye chuki. Anasema kwamba tunafanya kitu ambacho kinakuwa na uhalisia wa kweli kwamba hiki ni fake.
Sawa.
Na tunadili na mambo ya Gucci tu na sio kumwataki mtu. Anasema kwamba hatuwezi tukamwataki mtu kama mtu, sisi tunasemelea kuhusiana na items za Gucci.
Okay.
So anasema kwamba kwenye kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiposti basi tumesha kicheki, tumesha kihakikisha kwamba hiki ni OG au ni fake, ndio tunakuja kukizungumzia na hatukurupuki. So anasema kwamba kila kitu evidence zote zinakuwepo, ndo tunafikia mpaka hatua ya kuposti, na hatuko hapa kwa ajili ya kumbulu mtu, Kumwaibisha mtu.
Sawa. Okay.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, Karima Story akawa amedaka huu mchongo.
Akawa ameipata kwamba he, kumbe Mondi kule kwenye peji ya watu wa South anadaiwa kuvaa vitu fake na sio OG.
Akawa amedaka huu mchongo.
Hatari sana.
Sasa huyu hapa Karima Story akaja akasema kwamba ukiwa msanii shida sana.
Okay.
Ukiwa msanii Haya sasa kaka kapata tabu tena huko.
ni shida sana.
Sasa hapa hata Forbes wakiona watamweka namba 100 ya mwisho kabisa. Anasema maana hamna msanii mkubwa tajiri alafu anavaa vitu fake. Yeye na kwamba yeye na kina Wizkid kina Davido wanavaa vitu OG, yeye anapiga fake.
Okay. Kwa maana yake inabidi ajiangalie.
Kwamba hata Forbes wakiona hapo watamweka huyo.
By the way, unajua unaambiwa Forbes wana consider vitu vingi sana hadi maisha tu, lifestyle yako unavyoishi. Ndio maana hata Mange Kimambi anakuambia sasa mdogo wangu Diamond unamiliki magari ya Mjapani, alafu unataka uingie kwenye list ya matajiri, wasanii matajiri, wakati wenzako
Kwa sababu nasikia pia wale wanakuwa na kufuatilia maisha yako kama maisha yako binafsi kupitia mitandao ya kijamii.
Ya kijamii, yeah.
Sasa ndio maana hata Kanye West, ilikuwa ni Kanye West, si ndio aliyomweka kuwa bilionea hivi karibuni?
Yeah.
Kwa sababu alikuwa si mtu wa kuonesha mitandaoni.
Mambo yake.
Unaona bwana, mpaka pale ambapo alienda kuhakikishia.
Kama mimi niko hivi na hivi na hivi. Yeah.
Kwa bwana, kwa wale wenyewe hawawezi wakakuweka kama wanakuona lifestyle yako haiendani kuwa pale ambapo wewe unapataka, tuoneshe ulichonacho, then utakuwa pale ambapo kwa wenda tu kupostiwa kwenye tu page tu nini tu fake Gucci community, tunamshushia kidogo.
Sawa. Sisi unataka kuwa. Tunakushusha. Tunakushusha kabisa kwa sababu sio jamaa anavaa kama anavaa labda hivi viatu ni shilingi ngapi hivi, labda ni 5,000. Itakuwa ni 10,000 hivi, unajua zile. Kwa wanakuwa wana jamaa wana na jina lake linazidi kushuka zaidi.
Kwa sababu kwamba swali ni kwamba kwa nini Forbes hawamtambui kuwa naye ana pesa?
Nani?
Mondi.
So, walimtambua, sema kwa nafasi ya 28.
Kwa mwingine sasa kwamba juzi aliambia vijana kwamba aliambia vijana waache kuvalia cheni feki kisa watapata kansa ya shingo. Anasema kayakanyaga leo ataambia nini watu?
Kataja navaa Gucci fake.
Atapata kansa ya mguu.
Vidole. Vidole vitakatika sababu navaa majitu fake.
Mwingine anasema kwamba kuna mmoja amesema Diamond kaitengeneza na mama yake ndani. Kuna mmoja amesema kwamba Diamond hiyo ngoma kaitengeneza na mama yake ndani.
Kwa sababu naambiwa haijawahi kuwepo.
Haijawahi kutengenezwa. Sasa yeye kaitolea wapi?
Kwa Gucci kaitolea wapi? Ni viwanda vile ambavyo vinatengeneza bidhaa zingine. Kwa hiyo itakuwa kiwanda kikamatwa. Sometimes unaweza kakamatwa hata Diamond akataja ulinunua wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi sana mambo sometimes unakuwa unafanya unafikiria mbali, unaangalia mbali.
Hii hapa anasema kwamba hiyo ngoma kaitoa dukani kwa Isma jamani. Anasema Isma aendelee tu kutangaza vitenge. Kwa sababu kwamba huyu ni Zari tu alimfundisha kufeki.
Au utakuwa ni zile Gucci za Mna Love. Kwa sababu Mna Love pia namshukuru sana.
Ila jamaa kanafiki sana.
Kuna siku Mna Love alimshukuru sana. Na kupongeza sana mdogo wangu, unaendelea kunisupport na Mungu akutie nguvu sana. Hapo ulipo unapotoa uzidishe mara mbili. Huenda ndo alimzia kwa sababu si Mange Kimambi asema zile Gucci ni fake. Na hauzagi Gucci OG. Huenda
Kwa alimwambia kwamba asante sana kwa kunisupport.
alimshukuru kwa kumchangia. Kwa hiyo inaonekana labda hizi Gucci hizi alichukua kwa Mna Love. Huenda.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.